Ngoma ya Wamang'ati au Wabarabaigi hao kutoka mkoani Arusha wanaingia na ngoma yao ya Kibarabaigi, sisi Warangi tunaita Wamang'ati.
Na sangula.
Ukaya ukaya maya kumwenda kangambile mau. Mwana kwako kumona kungwani kakufi na sangula.
Sangula.
Oya eh.
Sangula.
Oya eh.
Sangula.
Oya eh.
Sangula.
Oya eh.
Mwaka huu? Ndio. Ndio waamuzi na watazamaji. Viongozi bora ni msingi wa maendeleo ya taaluma, sanaa na michezo. Shiriki uchaguzi mkuu mwaka huu 2025 kwa amani na utulivu.
Ngoma yetu inaitwa Sangula.
Ugenda ukaya mwaya kumwenda kamgambile mau. Mwana kwako kumona kungwani kamkuvina Sangula.
Ugenda ukaya mwaya kumwenda kamgambile mau.
Kwanza, kamata kwanza.
Sawa. Wanyamwezi karibuni jamani, msiwachie watoto peke yao, karibuni. Wewe. Twende kazi madam, twende twende, usiwache watoto peke yao. Wewe. Ha. Bado sijaona walimu na viongozi kutoka Tabora. Bado sijaona. Ah, DJ tulia kidogo. Msio. Wewe. Twende. Haya. Wewe chezea Tabora wewe. Manju ndani ya nyumba jamani, sio mchezo.
Letea ngoma aina ya kigita. Ngoma hii huchezwa na kabila la Wanyisanzu wakati wa mavuno na sherehe mbalimbali.
Hamasa, hamasa, hamasa mkoa wa Dar es Salaam. Hamasa. Hamasa mkoa wa Dar es Salaam. Hamasa mkoa wa Dar es Salaam.
Ongea, ongea, ongea. Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Makofi. Bado moja, bado moja, bado moja, bado moja, bado moja.
Oya, unazingua.
17.
Madogo yanatuvuta.
Bado moja, bado moja.
Bado moja, bado moja, bado moja, bado moja.
Ule mti.
Tulieni hapo.
Ule mti ule, ule mti ule.
Twende makofi, twende makofi, twende makofi. Ba, huku kumepoa sana.
Game seti imeisha hiyo. Seti imeisha. Dar es Salaam wachukua seti ya pili.
Hawa vijana kutoka Ruvuma wakitoka wanatafuta seti moja. Hapa mbele yangu ninaye coach super coach Abiudi kutoka Dar es Salaam, atatuambia game ya leo ilikuwaje na walijipangaje kucheza na mabingwa watetezi. Karibu sana kocha.
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama na sisi tumeweza kushinda goli 4-0. Kupata goli 4 haina maana kwamba Geita walikuwa ni timu mbovu, la. Sisi mkakati wetu, mpango wetu umelipa, vijana wetu wamesikiliza maelekezo yetu, ndio maana tumeweza kupata magoli 4-0.
Naam, game ilikuwa na upinzani nje ya uwanja mkubwa sana. Nyinyi hilo halikuwatisha?
Alikututisha kwa sababu sisi kazi yetu kama makochi ni kuandaa vijana ili wapambane ndani ya uwanja. Nje ya uwanja ni kazi ya watu wengine. Kwa hiyo tuliandaa kiufundi, kimbinu na hatimaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu imelipa.
Sele.
Pia tuwapongeze vijana wetu kufanya kazi nzuri, lakini pia viongozi wetu, Madio, RIO mwenyewe, waratibu wetu wametusapoti kwa njia moja njia nyingine. Tunashukuru sana. Tumefurahi kufika robo finali.
Asante sana. Naam, nashukuru sana.
Asante sana.
Pembeni naye kocha mwingine, mapacha hawa. Wao wanasema ni mapacha, wanatembea na slogan ya ushindi tu. Kocha Sele, wewe ni bingwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Vile vile hapa unaonekana unataka kunyemelea ubingwa. Techniques gani zinazokupa ujanja wa kufanya kitu kama hicho?
Nafikiri mimi ni mara ya pili nimekuja kwa mashindano haya. Mara ya kwanza nilikuja nikayasoma yalivyo. Nafikiri this time around nitafanya vizuri na kila mtu atafurahi.
Kulikuwa na upinzani mkubwa sana nje ya uwanja kabla ya kukutana na Geita. Je, hilo mlikuwa mmejiandaje?
Tulishajua kwamba Geita ni timu nzuri kwa sababu ni defending champion, ni bingwa mtetezi. Kwanza tulipokuja tuliandaa approach ya kukutana na mtu ambaye ana kariba ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tulimwachia mpira first half, sisi tukawa tunacheza na nafasi chache ambazo tunazipata, tukicheza counter attack play ambayo imelipa. Yaani tumepata matokeo lakini tumemwachia acheze mpira yeye, sisi tunatumia nafasi chache ambazo tumezitengeneza.
Nadhani mtaingia robo finali au bado mna kazi ngumu?
Tayari tushaingia robo finali. Kwa sababu si point zetu hamna atakayezikuta.
Mmeshaingia tayari? Hongereni sana.
Asante.
Mpaka sasa hizi mna game ngapi mmecheza na mna pointi ngapi?
Tuna game 4 na point 12 ambazo hamna atakayezikuta, leo tupata na point 7. Na game iliyobaki ni moja tu ambao kesho hata kama tukipoteza sisi tushaingia, hamna anayekuta.
Hongereni sana Dar es Salaam.
Asante.
Naam, hapa nikiwa nikiongea na kocha mkuu kutoka timu ya soka ya mkoa wa Dar es Salaam, Selemani Muhina, ambaye anatuhakikishia kwamba mpaka sasa hivi ana 100% kwamba timu yake imeshaingia robo finali. Tuangalie yajayo. Je, Dar es Salaam, je, bado watakuwa na ile slogan ya ushindi? Kutoka viwanja hivi ni mwanaripoti wenu Haji huyu Online TV. Watazamaji wa Dar es Salaam wakifuatilia game, yes, na kufanya tathmini kwa ujumla, mashabiki mbalimbali
Ifike hiyo mwanangu, ifike hiyo.
wakifuatilia game, wakifuatilia
Jamani.
naam, hawataki kushangilia, yaani wameridhika tu na ushindi, hawataki kupiga kelele wala nini, kwa raha zao, wala hawana papara. Wa mkoani mara nyingi ndio wanakuwa na mchecheto sana, wanapiga kelele, lakini Dar es Salaam wametulia wenyewe.
Acha, acha.
Yes, hatimaye kwa mara nyingine nimeona mshangiliaji mmoja tu, lakini wengi wengi wamenyamaza, wametulia, hawana kupambana.
Oya, game point, game point. Game point.
Ile
Game point.
nimemwona
Tunafuatilia.
Madam Zahara
Sio mbaya, sio mbaya. Madam Zahara Shabani.
peke yake ndo anako
Ana receive Madam Zahara.
Madam Zahara yuko anawakilisha Dar es Salaam hapa kwa kushangilia. Watu wote wamekaa.
Maliza Junior. Wow. Safi. Oya tunavuka.
Leo nadili na watazamaji tu.
Oya game point, game point. Tunavuka.
Nadili na watazamaji tu hapa.
Maliza hiyo. Game point, maliza.
Hatimaye Dar es Salaam wainua seti ya kwanza, wamepiga mtu seti ya kwanza hiyo, imeisha, wanasubiri seti nyingine. Naam, hawa ni wa jukwaa la wana Dar es Salaam Wakiwa wanafuatilia mtanange huu taratibu. Leo wanasema hawataki kelele, wanashinda kimya kimya, wanamfukuza mwizi kimya kimya. Naam, wamefuatilia kwa makini. Ninaye afisa elimu wetu mkoa analo labda la kusema kulingana na mwenendo wa michezo hii inavyoendelea. Mkuu, karibu sana, tuambie Dar es Salaam sasa hivi mnategemea nini?
Kwa hakika michezo ni mizuri na kwenda vizuri. Tunashukuru vijana wetu walioandaliwa vizuri, wanafanya vizuri kama mnavyoona mchezo wa volleyball hapa, seti ya kwanza imekamilika na Dar es Salaam inaongoza. Tunasubiria sasa seti zingine zinazofuata, lakini kwa ujumla wake michezo hii ya UMISETA hakika ni mizuri, vijana wamejiandaa, mikoa yote kimsingi imejiandaa, lakini aliyejiandaa zaidi ndiye anayepata matokeo, na tunaamini itakamilika katika hali ya usalama na ubora uliokusudiwa na ofisi yetu ya Rais TAMISEMI na wizara zingine shirika zinazoendesha michezo hii kwa mwaka 2025.
Mategemeo yako wewe kama wana Dar es Salaam, Dar es Salaam tunaondoka na nini?
Hadi sasa nadhani na wewe umekuwa shuhuda kwamba kuna michezo ambayo tunafanya vizuri ikiwemo huo mchezo wa volleyball ambao hatujapoteza, na leo hii nadhani ni mchezo wa mwisho, kama sio utakuwa umebakia mmoja, na michezo yote hiyo hatujapoteza. Kwa hiyo hii ni ishara njema kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ukichukua mchezo huu wa volleyball, ukichukua mpira wa soka kwa upande wa wavulana, ukichukua hata soka kwa upande wa wasichana, ukachukua mpira wa kikapu na michezo mingine mingi ikiwemo table tennis. Tunaamini tunaweza tukatoka vizuri kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa mwaka huu.
Hongera sana kwa hatua uliofikia mkuu.
Asante na hongera kwetu sote.
Naam.
Hongera kwa walimu, hongera kwa wachezaji na hongera kwa wakuu wa shule wote wanaotuandalia watoto hawa kutoka kwenye halmashauri zetu tano za manispaa zetu tano za mkoa wa Dar es Salaam ikiwemo jiji la Dar es Salaam.
Nashukuru sana.
Asante sana.